Hiyo ndio nimeitiwa niwaeleze. So tunahitaji sisi kama kanisa la leo tusiseme, unajua ile vitu zilikuwa zinaongewa. Hii vitu tulipata wakati tuliokoka, tukapata watu wakisema makanisa, makanisa. Tukiwa tu vijana, tukiwa tu church, lakini watu wanaongelea about men of God, wanafanya. Wanaongelea watu wale wako kanisani. Na hata sisi sasa tuko ndani. Sasa hii generation ni sisi tuko. Sasa tukubali hiyo tu mistake tuendelee nayo? No. Tunahitaji kuleta utofauti katika nyakati zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuleta different, tuwe watchman wa kweli. Tugeuke, tuondoke katika mistake ambayo tunaifanya. Kanisa la Bwana linahitaji kuamka. Haleluya. Wakati niliingia pale, wakati nilifika, kitu ya kwanza nilipata chairman hapo kwa kanisa, hapo kwa ofisi. Nikamuuliza ni kina nani wamefika? Akaniambia Sister Immaculate amefika nini? Nikamwambia amefika eh. Mwambie sasa yeye aendeleange tu. Wengine wakifanya nini? Nikamuuliza hao wengine wako wapi? Akaniambia hapana, yule mwingine amefika ni mgeni, pastor amekuja, amepata hakuna watu. Kuna vitu tuliongea hapa, aliniambia, nikamwambia don't worry, usijali. Si tuendelee kufanya nini? Kuomba. Because tunahitaji wakati tumeitana mkesha, tuwe watu wengi ambao wako katika mkesha. Tusipoomba katika hizi nyakati, kuna shida kubwa ambayo inatokea katika taifa na katika ulimwengu. Kanisa inahitaji kurejea kwa Bwana. Ndio maana all the time tumeambiwa turejee kwa Mungu. Tumeambiwa, anasema njooni tusemesane. Njooni. Na katika zile churches, ile loveless church iliambiwa angalia ni wapi ambapo uliachia njia, urejee, uanze kufanya yaliyo mema. Hallelujah. Ni kurejea kwa Bwana na tuanze kutenda yaliyo mema. Ndio maana akasema njooni tusemesane. Na hiyo ndio inafanya nipende our God. Our God ni tofauti na wale wengine na miungu ile mingine. Mungu wetu peke yake ndiye anasemanga hata kama umefanya makosa, kwanza anakuonyesha makosa yako yote yale unafanya. Then anakuambia yes, hii inaweza kuchange, but kuna neema, kuja tena. Kuja tena, anakupea another chance. Sisi kama church tuko na another chance ambayo tunahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataweza kutusaidia. Kitu kile kingine nitasema kwa sababu nataka tuombe, kuna vitu tatu nataka tuombe. Tutakuwa na online kwa sababu imefika saa 9. Mimi nilikuwa tu niuongoze katika prayers. Na ningependa watu wote hata kama wale wako pale wataingia ndani. Tutaomba tu maombi matatu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maombi matatu peke yake na tutaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na hii ndiyo tunataka kumalizia nayo, ya kwamba tunahitaji kukombolewa. Kila mtu hapa anahitaji ukombozi. Mtu anajua kuna kitu moja mtumishi amesema mimi wewe wakati ulijua pastor ameanguka, alijua kitambo alianguka, alijua. Sasa hii matokeo inakuja saa hii, inatokea. So everybody anajua ni wapi ambapo anahitaji ukombozi wa Bwana katika maisha yake. Anajua ni wapi ambapo anahitaji God aweze kumsaidia, aweze kumwelekeza. So unahitaji deliverance. Na hii deliverance inaletwa ni Mungu mwenyewe ndiye anakomboa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ndiye mkombozi. Ukimuita atakukomboa. Ile deliverance, what is deliverance? Deliverance ni to be set free.
Ni kumaanisha kuna mahali umefungwa. Unataka kuomba, unataka kufanya vitu za Mungu, unataka kutolea Mungu tithe, unataka kutolea Mungu vitu zako, unataka kufanya, lakini umekamatwa, umebebwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kutolea. Kuna kitu mtumishi ameongea mpaka nikakaa nikajisikiza mimi mwenyewe, kwa sababu wakati alikuwa anahubiri pale alikuwa najiwaza mimi kama pastor. Najiwaza, unajua kuna ile unajiwaza unasikia, na ni kweli watu wale ambao unasema ni wako wanakupiga, na ukienda nje unapigwa. Sasa utaenda wapi? Utaenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji kukombolewa hata katika giving. Na hata tukiomba hapa, tufast, tulale mikesha, tufanye mambo haya yote ya kuomba, tutakuwa hole, tutafanya mambo yote, tutasikia neno, lakini kama hatuta give, hatutatoka katika umaskini. Because ile key ya kubreak umaskini ni giving. Giving ndio. Wacha tu only tithe, giving yoyote ambayo na mimi tunahitaji kufanya something katika giving. Giving ndiye inafungua blessing za kifedha. Ni principle ya God. Hakuna hata kuomba inatuleta karibu na God tukisoma neno, lakini lazima tu apply giving in the church. Lazima tufanye katika kanisa, na tukifanya naye inafanya the right thing in the church. Niliambia watu siku nyingine hapa, na hata mtumishi wakati alikuja hapa alihubiri hiyo. The first death katika Old Testament ilikuja time ya giving, the time ya Cain and Abel. Tulisema hivyo wakati walidanganya. And second death katika New Testament ililetwa time of giving. Katika Act of Apostle chapter 5, time ya Anania na Safira, na hiyo ni katika wakati Holy Spirit ameshuka. But the time watu walisema lazima watu wa give vitu vyao kwa ajili ya church. Wali give, lakini Anania na Safira wakadanganya. Kwa hivyo ni something ya muhimu sana. Na church tukiamka vizuri katika giving, tuwe na church ambayo haiombi wanasiasa wala dunia. Kuna dhambi zingine tutaondokea in the church. Hallelujah. Na usiseme una something. Mungu ndiye anasema hata yule mtu ambaye alikuwa maskini sana pia alikuwa anaambiwa apeane hiyo, hata kama hakuwa na kitu. Alikuwa anaambiwa enda shika ndafu na ulete. Everybody akona something ya kugive kwa Mungu. So usiseme ile wakati utatajirika ndio utapeana, peana 10 ndio uko nayo, give hiyo 10 na utaona God atakufanyia. So tunahitaji deliverance ndio tuweze kuwa blessed ya mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anakomboa watu wake. Na the key chapter ilikuwa Exodus chapter 3 kuanzia verse 5. Mahali Mungu alisema sasa nimeshuka ili niweze kukomboa watu wangu. Nimesikia kilio chao. Kilio ya kanisa imesikiwa. God ako ready kutukomboa sasa. Kama unasikia sema amen. Na ukiona hivi vitu mingi zinakuja sasa ni kanisa iinuke. Na unaona hizi vitu zinaitwa Ebola na vitu za kuua watu sana. Na Antichrist, hiyo mipango ya kuleta Antichrist na nini na nini, hiyo itafanyika kama kanisa liko hapa. Hizo wakati sisi tutaondolewa ndio hii dunia itakuwa mbaya zaidi. So ile kitu Mungu analeta today na hii kilio mingi unasikia, ndio church irejee kwa God. After kurejea, rapture itendeke. After rapture ndio Antichrist atokee atese watu katika dunia. Tunahitaji kuwa delivered, turejee kwa God. Na hata hiyo rapture itakuwa ni ukombozi wa God kwa kanisa na kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tu neno moja alafu sasa tuombe. Usijali ama naweza soma tu hata hii.
Psalms. Na wakati tutaanza, tafadhali wale wako kama mmelala, wale wako pale, mimi nataka tu tuombe. Tutakuwa na only that minute ya kuomba, alafu tumalize ibada. Psalms 34:17 inasema hivi. Inasema, "The righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of all their troubles." Ni Mungu mwenyewe. The righteous cries, watu watakatifu wakilia, Mungu huwa anasikia na anaokoa katika trouble yote, katika magonjwa haya yanaambiwa hayana tiba, katika vitu zote. Who is righteous? Righteous, mtu yoyote aliokolewa na Yesu Kristo. Hata kama kuna hiyo makosa, mistake tumefanya, wewe umefanya righteous. When you cry before God, He will hear you and deliver you from all your troubles. From all. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika shida zote, katika majuto, katika dhambi, katika everything ambayo you do, ukiita Bwana ataweza kukuokoa, kukusaidia, kukutia nguvu. Who is righteous? Sisi ndio maana tunaitwa saint kwa sababu tumefanywa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana the righteous people, they cried before God because the children of Israel walikuwa taifa holy na taifa takatifu la Mungu lilifanywa kupitia baba zao. The time they cried, God alisikia na akasema, nimesikia kilio, haleluya, ya watu wangu na nikakumbuka agano tulioiweka na baba zao Ibrahim, Isaac and Jacob. Then nimeshuka ili niwakomboe katika hii kilio. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wamelala, hata kama kanisa imeenda kombo, kuna ukombozi wa God the Father. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna shida katika dunia, bado kuna ukombozi wa Mungu. Bwana wezi ni Mungu wa agano, ameagana na kanisa, ataacha mwenye haki. Haleluya. Kama unasikia sema amen. Maombi tatu ambao nataka tuombe only that minute. Maombi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tatu. Ombi la kwanza lile nataka tuombe, tumeona Mungu ndiye anakomboa. Verse 5 anasema, moreover he said, I am the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry. Wakilia atasikia, watasikia, akasikia kilio zao, because of their taskmasters, ambao for I know their sorrow. Ile kilio taifa inalia, ile kilio kanisa linalia. Number one, ombi la kwanza, tunataka kukombolewa katika utawala mbaya, because even watu wengine katika kanisa, watu wa kanisa wameshindwa kukaa vizuri sana wengine, kwa sababu mimbi mahali wako katika mahali pao pa kazi, mahali pao katika taifa lao wamefinyiliwa. Kilio ni mingi, huku kilio, huku oh, huku oh, kunaenda na... So unahitaji ukombozi wa God katika utawala wa dhuluma. Utawala huu ndio ule juzi tumeona katika runiga ati wanaiba pesa wakiweka kwa nyumba. Si tumeona wamebeba na machondo. Then wanakuambia pastors ni watu wabaya, si wazuri. Hawa watu tunafaa kuwawekea sheria. Nani nyinyi atawekea sheria nyinyi?
Ni nani atawekea sheria nini? Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo, tunahitaji ukombozi katika taifa. Kama wanisikia sema amen. Tunahitaji watu wakombolewe katika utawala wa kishetani na vitu vibaya. Kama nisikia sema amen. Kama kuna maroho yamekanyanga katika taifa letu, tunahitaji ukombozi wa Bwana katika taifa. Kama kuna mashetani yametawala taifa letu, tukombolewe. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Unajua, this time Farao anatawala wana wa Israeli na kuwakandamisha. Alikuwa na magician, alikuwa na wachawi ambao wanamuongoza na kumtabiria uchawi. Haleluya. Kwa hivyo Farao alikuwa na watu wabaya ambaye walikuwa chini yake. Kunaweza kuwa kuna roho behind hii tunaona, kunaweza kuwa kuna uchawi ambao umejificha. So tunahitaji uchawi uondoke na vitu viondoke vibaya. Kama nisikia sema amen. So hao watu ambaye walikuwa wasimamishi walikuwa watu wabaya, walikuwa wanaenda kuabudu miungu, walikuwa wanaabudu, walikuwa hata na manyoka na vitu nyingi zingine, si ni kweli? Ukisoma vizuri utaona, wakati utaona wale ambaye walikuwa maadvisor wa Farao walikuwa hivyo people. Bwana Yesu asifiwe. So katika taifa na katika mahali petu pa kazi, mahali ambapo tunafanya kazi, tuondoke katika utumwa. Kama nisikia sema amen. Na hiyo ndio nataka uombe leo. Kama kuna umaskini katika maisha yako, ambia Mungu aondoe hiyo kilio. Umelia miaka mingi, iondoke. Bwana asifiwe. Then anasema hiyo ndio tutaondoa, tutakemea hiyo katika kanisa, katika watu wale makalia hata kanisa. Unajua tunaweza shindwa hata kukua. Mimi kuna mahali tumekandamishwa kiroho. Haleluya. Umefinyiliwa mahali sasa huwezi endelea, unajaribu kuendelea, unapigwa. Hiyo ni utumwa. Toka hapo. Hiyo utaomba. Then ukishaomba na hata familia yako na watoto wako. Unajua kitu wakati umefinywa mahali, na hii deliverance tulisema ya kwanza inaletwa na God the Father, ya pili inaletwa na Kristo, ya tatu ile ya Yesu ni ile alitukomboa kutoka kwa dhambi. Kama ningehubiri ningeeleza hiyo mambo. Na Yesu, Mungu mwenyewe ndiye anashukanga kukomboa watu. Mungu mwenyewe, wewe huwezi mtu yule atakukomboa ni yule ako free. Mimi tukua si zote tumefungwa. Hatuwezi komboa. Hatuwezi komboa. Unahitaji mtu aliyefunguliwa ndio unaweza kukomboe. Ambaye huyu ambaye ako amefungwa number 1 God, wa pili ni Yesu. Yesu hajawahi kufungwa na dhambi na chochote, ndio maana alitukomboa. Yule mwingine ni Holy Spirit. Tukiomba sana tuwe na nguvu za Roho. Sitaki kuongea hizo vitu, tuombe Mungu atusaidie. Kuna ile kitu pia tumepewa sisi kama believers. Mtu yote amebelieve kama pastor anaweza tumiwa kukomboa maisha yako. Na ndio maana kesho nitaongea about mambo ya priest. Nimeshangaa sana wakati mtumishi ameongea. Kitu ile shetani anataka kuleta katika dunia ni watu waone priest ana maana katika maisha yao, ndiye aweze kuwapiga. Wakati utadharau priest, nitakuonyesha kesho, ndio nimeandika hapa blessing, the blessing of the priesthood. Na wakati priesthood, mapriest walikuwa wanafanya vizuri katika taifa la Israeli, lile taifa lilikuwa linabarikiwa. The time mapriest walikuwa wanaenda kombo, taifa lilikuwa linapigwa. Ukiwa una priest in your house, utapigwa na shetani. Priest ndiye alipewa nguvu katika dunia today. Wacha nikwambie kitu moja. Nikwambie hapa kabisa. Sisi tunasema God ndiye anakomboa. Sisi tumeanza hapo. Na Yesu ndiye anakomboa. Si ni kweli? Today hii macho yako hautaona God kama vile alitokea Moses na kijiti. Nani utaona? Ni mimi utaona. Ni priest.
Ndio maana Yesu aliwaambia nimewapa nguvu na mamlaka, and then na Yesu ni wa onda. Yesu ni wa onda. Katika Act of Apostles alikuwa na uwezo ya kuenda kukomboa mtu alikuwa anaitwa huyo wa chapter 10, Cornelius. Alimwambia Cornelius, umeona mbingu? Yes. Umeona mbinguni? Na sadaka zako zimefika, lakini tumana Jopa. Mtu anaitwa Peter atakwambia vile utafanya. Sasa huyo pastor ndio unapiga. Huyo Peter ndio wewe unapinga na ameleta ukombozi. Kuna mtu alikuwa anointed sana. Alikuwa anaitwa Paul. Paul alitokewa na Yesu na akasikia sauti na akabebwa mpaka mahali akiwa macho imepofuka. Lakini aliambiwa enda. Ndio Mungu akatokea mtu alikuwa anaitwa Anania. Si Anania yule mwingine. Enda kwa Paul. Na ndiye alimpatisha. Hiyo ndio order of God. Na shetani anataka kupiga priest na church ndio ukombozi usionekane. Bwana asifiwe. Ukombozi wako, nyumba lako, kanisa. Then ukishakombolewa, Mungu akuingize katika hatima yake, katika blessing. Tusimame. Mimi tutaomba tu nikikuelezea kwa sababu time inaenda. Nitaomba tu nikikuelezea, lakini najua leo utaomba. Kuna watu wanahitaji kukombolewa, kuongea kama mtu amelala maamuzi. Kama kuna watu.